Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto umeuona mti katika mazingira hayo ya njozi. Mti huo unaweza ukawa katika mazingira fulani ama ya namna fulani, basi tuweze kufahamu ishara na maana zake. Huwa ni ishara ya kutimiza na kukusanya malighafi muhimu. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo tofauti unavifanya, lakini pia vitu hivyo vinahitaji aina fulani ya mazingira ama vitu fulani uweze kuvipata ndipo uweze kukamilisha ama kuendeleza vitu hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri pia, lakini umevikusanya vitu hivyo katika hali ya wingi ama tunasema katika hali ya kutilia maanani. Hivyo malighafi hiyo muhimu inakusaidia wewe kuweza kufanikisha mambo mengi sana, lakini pia kuna vitu vingi sana umekuwa ukiviendeleza ama kuvifanikisha kwa sababu tayari vitu ambavyo vinahitajika ama vitu vya muhimu basi umeweza kuvikusanya katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuna vitu ambavyo unaendelea kuvikusanya ndivyo vinavyokufanya uweze kufanikisha aina fulani ya kazi ama majukumu fulani ambayo yanakuwa yanahusiana zaidi na mazingira yako ama yanahusiana zaidi na ujuzi ulionao. Lakini pia huambatana na ishara ya kuweza kupata mabadiliko ya kiroho. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna mabadiliko fulani ambayo yatakuwa yakiambatana na wewe. Inaweza ikawa ni katika hali ya kukua ama kuongezeka kiroho, katika hali ya kuhusika zaidi na mazingira yale ya kidini ama mazingira yale ya kiimani, na kuwa na ukaribu wa kutosha kabisa na mazingira hayo katika hali ya msimamo mmoja, jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni jambo kubwa mno. Pia Mungu aweze kukubariki kwa hilo, lakini pia inatakiwa uweze kumwomba Mungu ili aweze kulinda msimamo wako na uendelee kuchukua hatua ama uendelee kusimamia kile kitu ambacho unakuwa unakiamini, ili adui asiweze kuyumbisha katika mambo yako tofauti tofauti. Lakini pia huambatana na ishara ya kufanya vyema katika majukumu yako, jambo ambalo ni zuri pia pindi ambapo unaona shughuli zako ama vitu vyako ambavyo unavifanya ama kushiriki basi vinakwenda vyema, ni jambo ambalo linaashiria uko makini, unajituma, lakini pia ni mtu ambaye unaweka jitihada kubwa, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini pia inabidi uendelee kuongeza jitihada kwa sababu mambo mengi na matokeo makubwa utaweza kuyapata pindi ambapo unazidi kuongeza jitihada katika kazi yako ambayo unakuwa unaifanya. Kikubwa nachokushauri ni kwamba mtangulize Mungu katika mambo yako tofauti ili yeye afanyike baraka, lakini pia awe msaada na mlinzi wako katika mambo yako tofauti ambayo unakuwa unayafanya ya kimajukumu ya kila siku. Lakini pia huambatana na ishara ya kitu cha ajabu kuweza kutokea katika mfumo wa maisha yako. Hivyo kuna jambo ambalo linaweza likatokea likakushangaza, lakini likakushangaza katika hali ya kuweza kukubadilisha kiakili, lakini pia kimawazo, lakini kitafakari na kukuongezea kitu ambacho kitakuwa ni cha thamani ama tunasema kitakupa thamani katika kutekeleza wajibu fulani ama aina fulani ya majukumu, jambo ambalo sio baya, ni jambo zuri kabisa na laheri kubwa zaidi. Mtangulize Mungu katika mfumo wa maisha yako ili yeye awe salama yako ama mlinzi wako katika hali ya kuweza kupambana na vitu tofauti katika mfumo wa maisha. Hivyo usiogope, jivike silaha ya kujiamini, utaweza kufika kule ambapo unapahitaji pasipo kukwama kwa aina yoyote ile. Niseme asante sana, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki sana na bye bye.